E bana, mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena tuendelee kuhabarishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. Kama nilivyokuambia, leo imekuwa ni moja kati ya siku ambayo videos za Diamond na mrembo Rita ambazo zimetrendi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na ni videos ambazo amezivujisha mwanadada Mange Kimambi. Sasa Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao wameguswa na video hizo, lakini pia kwa upande wake ametoa msimamo wake na kumuunga mkono Diamond. Kama umecheki story iliyopita, nilikuhabarisha hapa na kukusomea kile ambacho Diamond alikiandika kupitia IG story yake akitolea ufafanuzi video hizo na kudai kwamba video hizo ni za kitambo tangu mwaka 2023, lakini pia kudai ya kwamba hata Zuchu anafahamu, alishampanga Zuchu kwamba mwanamke huyo alikuwa naye kwenye mahusiano na Zuchu akaelewa, enzenu akaamua kuanza maisha mapya, na akasema kwamba jambo hilo amelifikisha katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Sasa kitu ambacho amekifanya Mwijaku, ameshare ujumbe huo wa Diamond ambao aliuposti kwenye IG story yake, lakini pia ameposti hapa picha ya Zuchu akiwa na Diamond. Then Mwijaku kachagua upande, anasimama na Diamond. Ameandika hapa kwamba leo nasimama na Diamond sababu hali hii ilishawahi kunitokea mwaka 2021 ambapo mwanamke alisambaza video za utupu za faragha ili niharibikiwe, na alizamilia kunichafua sababu alikuwa anafanya media tour kabisa na kuzielezea. Sasa akaandika hapa kwamba nilishukuru mahakama ilitenda haki, leo Mungu analipa kwa matendo aliyoyafanya kwa nia mbaya juu yangu, hivyo nachukua nafasi hii kumpa pole Diamond. Na ndio ujue wanawake sio watu wazuri, badilika kuwa kama mimi, tulia na Zuhura, acha msomo, acha ujuaji. Wanawake ni viumbe hatari sana. Kwanza demu mwenyewe ni wa kawaida sana, sijui ulifuataga nini na wewe. Pole sana mdogo wangu. Afu akaandika hapa kwamba yatapita tu, hiki ndiyo kipindi cha kusikiliza ule wimbo wako wa yatapita, nenda mahakamani haraka iwezekanavyo. So kwenye comment hapa watu wengi sana wame drop comment zao kwa hiki ambacho amekiaddress hapa Mwijaku akichagua upande na kusimama na Diamond. Huyo wa kwanza anasema hapa kwamba ko uko sahihi, ila kusema hiyo pisi ni ya kawaida hapana. Amesema kwamba kote yuko sahihi, lakini kusema kwamba ile pisi ni ya kawaida akakosea. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba miaka miwili nyuma ulikuwa na Zuhura au. Lakini pia mwingine anasema kwamba mnaosema video za miaka miwili nyuma alikuwa na Zuchu, yes but walisha yaongea na wakayamaliza, wai mnazivujisha leo? Kingine, maisha ya mahusiano yana ups and down nyingi, kikubwa uvumilivu. Hata nyie mnaojifanya washauri wa mahusiano ya watu mnavumilia mengi kwenye mahusiano yenu. Usikute hata Zuchu ana afadhali ni vile sababu hamjulikani. Mwacheni binti wa watu afurahie wakati wake, acheni wivu, chuki na roho mbaya. Lakini pia mwingine hapo anasema kwamba Diamond huwa anahudhuria vikao vyetu. Lakini pia mwingine anasema kwamba poleni sana, mitihani kwenye maisha haikosi. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba ukweli ni kwamba Diamond ndio mfano wa wanaume wote wengi humu. Mnamsema Zuchu ni king'ang'a, lakini kwa kuwa nyinyi sio maarufu hatuwajui huku, ndio maana mnapata nguvu za kusema hivyo, ila ukweli wanawake wengi mko na wanaume washenzi na hamwezi kuacha. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba umeongea point DC, ila hapo kwenye demu wa kawaida sijakuelewa, pisi hata bila filter inang'aa tu. Huyu mwingine anasema kwamba hapa leo lazima uokote maokoto haswa kwa kumsifia Simba. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba ila naye Mondi jamani, eti nilimfahamisha mwenzangu. Sasa huyo mwenzake utafikiri wanaimba naye kwaya. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba akaunti ya Mwijaku imehakiwa, kwamba haamini kabisa kwamba haya ni maneno ambayo kayatoa Mwijaku. Lakini pia mwingine anasema kwamba mbona hiyo 2023 hakusema kama anajipigia mzigo hapo, tulieni Rita atujuze yote. Lakini mwingine anasema kwamba kwenye kikao cha wanaume Mondi anakaaga mbele kabisa, no bargain bargain. Lakini pia mwingine hapo anasema kwamba leo kweli upo na Diamond sio Mwambino, na tunafahamu mara nyingi sana Mwijaku amekuwa akimwadresi Diamond kama Mwambino, lakini amekuwa akitumia wakati mwingi sana kumsema vibaya. So leo imekuwa kama ni kitu cha kushangaza kuona Mwijaku yuko upande wa Diamond. So unaweza kushare na sisi pia maoni yako kwa hiki ambacho amekiaddress Diamond na amekiaddress Mwijaku kuhusu issue nzima ya video za Diamond akiwa na mrembo Rita kutrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Share na sisi maoni yako, lakini kwa stori zote za kiburudani make sure kwamba unakaa karibu nasi kila wakati ili usipitwe na stori zote zinazo trend kwenye social media.